فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, suala jingine, ikiwa mume atamtaka mkewe karibu ya kuadhini sala ya alfajiri siku ya Ramadhani, na yeye ameshatia udhu, anataka kusali qiyamul layl, na akakataa yani kumfata mumewe kwa ajili ya kuogopa Mwenyezi Mungu na kuogopa mambo yakapitilia mpaka, yani akakataa kulala na mumewe katika wakati huo. Sasa anakuwa mwanamke mkosa au nini hukumu yake? Jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu watu kula na kunywa mpaka ichomoze alfajiri, lakini kama ilivyokuja katika ile aya, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytil aswadi min alfajr. Kataja Mwenyezi Mungu kula na kunywa hapo, na kuleni na kunyweni mpaka ikubainikieni alfajiri. Kwa hiyo wenye ilmu wamesema huko kuchomoza kwa alfajiri ni mwisho wa kula na kunywa. Ama kulala na mke basi kumebainishwa na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo tumewahi kuitaja inayosema, man asbaha junuban asbaha muftiran, atakayeamka hali ya kuwa na janaba au atakayeingia katika alfajiri hali ya kuwa na janaba, basi atakuwa ameingia alfajiri hali ya kuwa hana funga, yani ni mtu ambaye hakufunga kwa vile ameingia katika alfajiri ana janaba, na hiyo ikiwa ni kwa makusudi. Kwa ajili hiyo ndio wakasema maulama, yani kulala na mke kunatakiwa kumalizike panapokuwa hapakubakia isipokuwa wakati unaoweza kutosheleza kwa kuoga, ikiwa watu wanawajibika kuoga, au unaoweza kutosheleza kutayamam ikiwa wao yani fardhi yao ni kutayamam. Na kwa ajili hiyo wenye ilmu wanasema inamjuzia mke yani kumzuia mumewe au kumkatalia mumewe kulala naye ikiwa haukubakia isipokuwa wakati unaotosheleza kuoga tu janaba. Kwa hivyo ikiwa hakubakia isipokuwa wakati huo, inamfalia yeye kumkatalia mumewe au kumzuia yani kulala na yeye. Na wanasema kwamba inamjuzia, haimwajibiki, kwa sababu kule kulala na mumewe katika wakati ule siko kuliko haramishwa, si haramu, madam bado alfajiri haijachomoza. Kilichoharamishwa ni kuamka au kuingia katika alfajiri hali ya kuwa bado mtu hajaoga janaba. Kwa hivyo imeambiwa kwamba yeye inamjuzia kumkatalia au kumzuia, kwa maana haimwajibiki, kwa sababu yawezekana akalala naye na halafu akawahi kuoga kwa haraka, au akiwa alikuwa aoge lakini wakati haujamtosha, inakuwa anakwenda katika khiari ya kutayammam badala ya kuoga. Kinachoharamishwa ni kuingia alfajiri hali ya kuwa bado mtu hajaoga janaba. Kwa maana hiyo wamesema inamjuzia, na kama watakuwa wamemjuzishia mwanamke kumkatalia mumewe panapokuwa hapa kubakia isipokuwa wakati unaotosha kuoga tu janaba, basi ina maana mwanamke huyo atakuwa hana makosa. Wallahu a'lam.